Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Ila mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Ila mambo yako bien, bien, okay. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Na mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, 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 coming all the way. Ila na mambo yako bien.
Uelewe jinsi mambo yalivyokwenda. Habari za hapa kijana?
Salama bosi.
Ndio, mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri hapa, ndio nilikuwa simamia na kuangalia ukaguzi bosi, ili jioni niweze kufunga hesabu bosi.
Ndio. Vizuri sana.
Ndio bosi.
Huyu kijana anaitwa Kidole.
Ndio bosi.
Mtakuwa naye hapa kwa muda mkimwonyesha namna kazi zinavyokwenda, na hasa katika utunzaji wa rekodi,
Ndio bosi. Ndio bosi. Sawa bosi.
maana ndio eneo analolipenda.
Karibu sana Kidole.
Asante sana. Nashukuru sana bosi.
Huna haja kunipa asante. Napenda kuona vijana wakitumia nguvu zao kujipatia fursa, na pia nguvu kazi ni mtaji. Umenielewa? Kwa hiyo kaa vizuri, fanya kazi zako. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, utakuwa naye, muendelee kumwelekeza namna ya utunzaji wa rekodi.
Ndio bosi. Sawa bosi.
Tumeelewana bwana? Mimi nakuachia hiyo kazi ili uhakikishe naipata.
Ndio bosi.
Na kama kuna lolote lile, utanipigia simu.
Sawa bosi.
Sawa bwana?
Sawa sawa bosi.
Asante sana.
Shukrani sana bana.
Karibu.
Ah, mama shughuli huyo. Za kushinda.
Hivyo hivyo tu. Yaani mimi hapa naona kama naanza mwanzo kabisa.
Kila kitu kina changamoto zake sister. Ukianguka unainuka, unajipuputa, alafu safari inaendelea.
Ila hapa bado tena nafikiria sijui nikope wapi tena ili tu niweze kujazilizia kwenye mtaji.
Sister, ushaanza mambo yako sasa ya kukopa ili kulipa deni. Asi ndo mambo ya figisu haya.
Sasa Kidole, wewe unafikiria mimi nitafanyeje? Eh? Kule kwenye usajili bado sijamaliza kulipia. Mtaji wenyewe ndio huo mama Sekulu kauchukua. Haya, bado hatujarudi kwa mama.
Sikiliza basi, usipanic. Sawa? Mimi sasa hivi nipo mafunzoni. Napata japo kidogo kitu. Nitapambana na issue ya mama. Wewe jiweke sawa ili kulipa madeni yako.
Utaweza Kidole? Unajua mambo ya hospitali yanavyokwenda lakini.
Usiwe na shaka sister. Wewe sasa hivi jipange kwa fursa zijazo. Sawa?
Haya, vipi? Mbona leo usiku siku sana?
Kwanza nimesikia unataka kusafiri kama wiki moja hivi. Kwa hiyo nikasema nikuite, kuna kitu nataka msaada wako hapa kidogo. Nimefuata yale yote ambayo umenielekeza kuhusiana na mapato na pamoja pia na matumizi, na hata pia mshahara wangu jinsi ya kujilipa mimi mwenyewe. Na yule dada wa saluni pale namlipa vizuri tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda faida yangu inazidi kushuka.
Vipi?
Nikasema ngoja kwanza nikuite unisaidie.
Unajua Moza, napenda ufahamu kitu kimoja. Kwenye biashara kuna faida. Pengine nikuombe tu kwamba uwe makini. Lakini kwanza kabla ya hapo, hivi masuala ya kununua hizo bidhaa, sijui kuandika, ufanyaje, wewe unavifanya mwenyewe vyote?
Hapana, nimemwelekeza yule dada wa saluni pale na anafanya kila kitu vizuri.
Sasa nikuombe kitu kimoja. Kwa muda huu ambao nitakuwa sipo, na kuomba ukapitie kwa makini biashara zako, ukapige hesabu Mstari kwa mstari. Naamini kabisa ukienda hivyo mpaka mwisho utajua wapi umekwama. Alafu mimi nikirudi basi tutajua tunaanzia wapi.
Habari za saizi?
Salama, kwema?
Kwema tu.
No, pole, najua umenisubiri muda mrefu sana hapa.
Wala hamna shida.
Nilitoka nilienda kufuatilia karanga. Unajua kuna mradi mwingine nimeanzisha wa karanga hizi.
Okay.
Vipi? Umeletea mzigo?
Ndio hilo lililonileta.
Ndio.
Sema bosi, nasikitika kwamba sitoweza kuwasilisha mzigo ndani ya wakati mwafaka kwa sababu kuna changamoto kadhaa nimezipata. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwanza nimalizane nazo ili nikae vizuri.
Changamoto gani tena hizo?
Bado sijamaliza bado kusajili biashara.
I see. Ni vizuri umenitambulisha mapema. I like that.
Ila samahani bosi. Siku nyingine usije ukaja ukanitupa sasa.
Unajua moja ya nguzo kubwa za biashara ni uaminifu. Na maadamu umelionyesha hili, basi haina shida.
Basi asante sana Mr. Mega. Basi mimi wacha nikakamilishe vitu vingine ili siku nyingine nisije kukuangusha.
Basi inshallah tuombe heri.
Sawa basi, asante.
Kila la heri.
Haya, asante. Haya.
Sasa hii Revlon hapa mbona imeandikwa mara mbili? Na hata zile rasta za Madevota hapa sizioni. Jamani, hemsubiri kwanza. Alafu na hii mashine ya kusafishia kucha hapa nilikuwa nimempa 40,000. Sasa hapa kaandika 50,000. Ka!
Jirani. Kwema?
Yaani jirani hapa hata sio kwema.
Mbona unajiongelesha mwenyewe?
Si nilikuwa napitia ile daftari la kule saluni. Yaani hata sielewi hii hapa Tabu sio hata kanifanyaje.
Kwani wewe Tabu umjui? Ameshafukuzwa saluni kibao kwa ajili ya udokozi.
Eh?
Ameshakupiga hapo.
Hemsubiri kwanza.
Alafu mimi nilizani ulivyohamia pale karibu na ofisi yangu, nikajua sasa shoga yangu unaenda kuinuka kiuchumi. Lakini siku nilipomuona Tabu namuingiza katika ofisi yako, nikaona sasa shoga yangu unaenda kuanguka kiuchumi.
Eh?
Sasa usipaniki shoga yangu.
Ngoja kwanza.
Si nilikwambia mimi?
Halo. Za saa hizi. Nilikuwa nauliza eti mashine, ile mashine ya kusafishia kucha eti Tabu kanunua. Mlimuuzia shilingi ngapi? Eh? Ah, jamani huyu mtoto. Ka.
Vipi jirani? Msaada!
Ibua, ibua, ibua sauti zetu.